Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Jamani, siasa tutapiga kura anapopenda Mungu tarehe 29 ndani ya Mombasa County. Lakini tusipochunga tutarudi pale pale ndani ya shimo ambapo tutajifunga tena kitanzi cha muda wa miaka 5 tukikosea. Na hizi project za Ali Hassan Joho ya kwamba wao tishio lao ni Mheshimiwa Sarai. Na kama kweli sisi tunahitaji mageuzi ndani ya Mombasa County, basi ndugu zanguni, hakuna shaka tumpatieni ndugu yetu Hassan Sarai kiti cha ugavana ndani ya Mombasa County. Kwa sababu tukiangalia tathmini ambazo zimepita za Mheshimiwa Abdulswamad ndani ya Mvita, hakuna lililolifanya. Hakuna. Kama ni tenda alipata jamii zake. Kama ni basari ni haki yako wewe akupe. Amefanya nini? Asema ametetea masala ya SGR, ametetea nini? Lakini twashukuru alhamdulillah, toka William Ruto awe mteule wa rais, angalieni kazi zimerudi ndani ya masefesi sasa hizi zimerudi. Zimerudi. Kazi zarudi. Na sisi tuna imani 100% William Ruto atakapoapishwa biashara zote za poti zitarudi tena Mombasa. Kauli ya William Ruto. Na sisi tuna imani kwa sababu dalili ya mvua ni mawingu. Lakini mtakapomchagua Mheshimiwa Abdulswamad na Mheshimiwa Francis Thoya, jamani twajiletea matatizo. Wallahi twajiletea matatizo. Mheshimiwa Abdulswamad anakontroliwa kama remote na kina Abujo. Wamewekwa vijana kibao mashinani kwa pesa. Wapeni pesa. Vijana nauliza, sema sisi twala pesa, lakini kura yetu sisi ni kwa Hassan Sarai. Ni kweli, kuleni pesa. Wamewekwa mpaka ndani ya vyombo vya habari vijana hawa. Jamani, kuna matatizo Mombasa sasa hii, kuna matatizo. Na vijana hawa wanatumiwa tu ili hawa jamaa wakalie wazidi tena kuja kukamuliwa. Kauli ya mtangazaji mmoja jana asema, nyinyi watu wa Mombasa County mtakamuliwa tu na Mheshimiwa Abdulswamad, mtakamuliwa tu. Asema tena ng'ombe akamuliwa huku ametulia. Kwa hiyo sisi tutakamuliwa. Mtangazaji huyo ndio nikawaambia watangazaji wa maidhaa Mombasa County wameegemea upande mmoja. Utakapoleta fikra mbadala watakukata. Utakapoleta fikra mbadala watakukata, kwa sababu wewe wataka kuelimisha umma wajue haki zao za kimsingi na wajue mwelekeo ni wapi, wao hawatakupatia nafasi. Lakini asubuhi watu watapiga zaidi ya 30. Tena sisi tunashuku wanapigia simu watu karibu 30 kumsifu Mheshimiwa Abdulswamad. Sasa wewe kama ni kiongozi hutaki kiongozi akosolewe, basi yeye ni malaika. Haina haja gani apiganie tu. Jamani, mna matatizo nyinyi watu wa idhaa, mna matatizo. Tena hawana haya, hawajui vibaya. Wakwambia wao wako kazini, kazini ya kupika watu asubuhi mpaka jioni, nyimbo ni hiyo hiyo tu jamani. Jamani, watu wa Mombasa, mimi nawaomba tena, Mombasa County, tusipotezeni muda. Hii miaka 5 tumpatieni Hassan Sarai, tuangalie atakapotupeleka na yeye atatupeleka vipi. Na mimi nina imani ndugu yetu Hassan Sarai atatukomboa. Lakini tumeona tetesi nyingi sana, mashirika tumepiga kelele miaka 10 ndani ya Mombasa County hii, hakuna shirika lililosimama na mwananchi. Mashirika sasa yamejitokeza wazi yanasimama na Raila Odinga, mashirika. Na mwenye macho haambiwi tazama. Mashirika haya haya. Na kuna vijana wamekaa miaka 10 ndani ya Mombasa County hii, wengine wao hawana kazi, wamepatiwa kazi juzi. Jamani, kazee, wana kazi hawa kina kazee. Miaka umpata kazi sahihi casual. Tena wewe wamuuza huyu huyu Abdulswamad, na Abdulswamad kauli yake nyuma alisema atakapopata ugavana wafanyikazi wa county government atawapunguza. Wewe kazee utakwenda wapi? Wewe kazee utakwenda wapi?
Matatizo yanaanza, kazee yanaanza. Ndugu zanguni, lazima tujihadhari na hii kura. Ni nzuri, lakini tutakapokosea tutajirudisha tena pale pale nyuma. Tumeona hata mashirika mengineo ndani ya Mombasa yamerudi tena kwa upande huu wa serikali ya William Ruto ambayo ndio itakayounda serikali. Lakini tutakapokosea, ndugu zanguni, nkujitakia wenyewe, kwa sababu tumeona matokeo ambayo tumeyaona ndani ya Mombasa County hayaridhishi viongozi tuliowapigia kura sisi kama wananchi wa Mombasa County. Angalieni utata uliokuwako ndani ya Mvita, alafu ndani ya Kisauni, ndani ya Bamburi. Leo watu wa Mombasa ama watu wa Mvita waenda mpigia mtu atakuzungumza ndani ya bunge ni matatizo. Watu wa Mombasa wachagua watu wafanyikazi wa nyumbani. Jamani, matatizo, watu wa kazi za nyumbani, dada zetu hao. Jamani, tuna matatizo. Wanazungumza nini na hawa miaka 10 walihudumu katika bunge la county government ya Mombasa hawakufanya lolote. Leo hati wamechaguliwa wamekuwa ma MCA. Watakwenda kutetea nini wewe mwananchi wa Mombasa County? Sarai, nakuja kwako ndugu yangu. Kweli una ma MCA wa UDA wachache, lakini haina shida. Haina shida. Lakini ndani ya UDA, Sarai, tutakwambia lazima iwe kama vile Msambweni. Mimi nina imani ushindi ni wa UDA ndani ya Mombasa County. Tunaomba sisi Sarai, wakati wa election maagent wawe wawakilishi ama wawe wabunge, kina Murkomen washuki hapa, kina Oscar Sudi washuki hapa, kama vile Msambweni. Hiki kiti tukichukua mapema Sarai, hiki kiti tukichukua mapema, walete wale wabunge wote wa UDA waliopita wawe maagent ndani ya Mombasa County, wataona kivumbi safari hii. Lakini ukiwa wewe Sarai na hii grupu, na mimi nilikwambia maagenti ambao wawaeka ni maagenti wa ODM, ndio kaona wabunge wetu wa UDA wengi walifanywa nini? Hili ni ombi na kutuma. William Ruto, tunakuomba uteremshe kama vile ulivyoteremsha wabunge wa UDA Msambweni na Mombasa County the same, twawataka hapa, kwa sababu hii ndio itakayotupatia sisi ushindi. Ndugu yangu Abdulswamad, huna lako jambo, huna lako jambo. Na mimi nina hakika Abdulswamad, ukishaanguka ulingo wa kisiasa huko tena wewe katika siasa, kuisha siasa zako. Hatuwezi kukupigia wewe Mheshimiwa Abdulswamad na kikaragosi wako Francis Thoya nyuma, kwa sababu Francis Thoya ni Abu Joho, wewe ni Abu Joho, hatuwezi. Na mimi nawaonya ndugu zangu wa Mombasa County, mtakapompigia Mheshimiwa Abdulswamad mmejiregesha pale pale kwa hawa jamaa. Na hawa jamaa hii Mombasa hawataki kuitoa, watasema ni yao. Je, wewe uko tayari kutumikia tena kifungo? Leo kifungo cha hatamu ya kifungo imeisha. Je, ndio kama yule mwingine alikuwa kule bara kule juu asema hatoki tena kotini, anahofia maisha yake, na koti ikamsikiza. Je, na sisi wananchi wa Mombasa County tuko tayari kurudi tena jela? Kwa sababu Mheshimiwa Abdulswamad hana jambo. Kwa sababu kama ni basari ni haki yako. Tenda amepatia vijana wangapi ndani ya Mvita wafaidike na tenda? Ni nani? Tenda apata familia yake. Ndugu zangu, tenda alipatia familia zake. Pesa yake yatoka mkono wa kulia ingia mkono wa kulia. Tuchagueni viongozi wa cha Mungu ndio tutakapofaidika. Viongozi ambao hawana uraibu wowote ndani ya Mombasa tutakapofaidika. Lakini mwachagua viongozi waenda kucheza magoma, viongozi wa kutumia shisha. Ndugu zangu, tuna matatizo. Viongozi huyu huyu sioni mimi kama atatufanikisha malengo sisi kama wakazi wa Mombasa County. Sioni. Kwa sababu Mheshimiwa Abdulswamad ni sarakasi. Nafikiri mnamjua ule Jimmy Makadara hapa. Wakati wa sikukuu kuna Jimmy, huwa Jimmy nini? Sasa yule ndio matokeo yake nini Jimmy? Kwa hiyo ndugu zanguni, tujadharini na huyu Jimmy. Huyu Jimmy huyu ana matatizo Jimmy. Jimmy ana matatizo Jimmy. Ndugu zanguni, mimi nawaomba tarehe 29 chama cha ODM ndani ya Mombasa County Tukiweke kwenye kaburi la sahau. Chama cha ODM tukiweke kwenye kaburi la sahau. Mheshimiwa Abdulswamad ndani ya majengo, mimi nimekutana na vijana wamesoma, wamemfuata mpaka Mheshimiwa Abdulswamad. Kazi wapi? Hakuna. Wewe Mheshimiwa Abdul, kwako nyumbani umeshindwa wewe kukutengeza, utakuja kutengeza kwetu wewe Mheshimiwa Abdulswamad, na wewe utakuwa ni kikaragosi. Umewekewa remote. Mheshimiwa Abdulswamad, mimi nawaomba wakazi wa Mombasa County, hii jina la ODM tuliondosheni ndani ya Mombasa County. Kura zote tumpatieni ndugu yetu Hassan Sarai. Leo utapata watangazaji wanashindana na wachangiaji. Sijawahi kuona sarakasi isipokuwa idhaa za hapa Mombasa County. Watangazaji washindana na wachangiaji. Na mtangazaji ameshindwa maarifa na mchangiaji. Utafikiri ule mchangiaji ndiyo mtangazaji. Jibu nalo wewe mwenyewe. Wanahabari hawa wana matatizo. Wana matatizo. Alafu mimi bado niko pale pale. Mwanahabari huyu huyu akwambia nyinyi watu wa Mombasa County mtakamuliwa tu maziwa, kwa sababu ng'ombe anapokamuliwa maziwa yualia nini? Ba. Kwa hivyo sisi ni ng'ombe kulingana na huyu mwanahabari. Na huyu mwanahabari huyu ndio nikawaambia juzi klipu yangu kwamba kuna wanahabari ni ma DJ. Jamani, tunawaambia tena, kura za Mvita huenda zikaregelewa. Kura za Mvita huenda zikaregelewa. Tujipangeni. Wale wanaolalamika kuhusu machele muondoe siku hiyo. Ma MCA ambao walikuwa wafanyikazi wa nyumbani muondoe, waende kafanya kazi za nyumbani za kuosha vyombo. Hawa walikuwa wakiosha vyombo majumbani wanachaguliwa ma MCA. Hawa pia ndio za kuosha vyombo. Kuna ma MCA walikuwa wakipiga bati la matatu waende tena kazi. Kazi bado matatu ziko alhamdulillah zinaajiri vijana. Jamani, kuna matatizo. Kuna matatizo. Mtakapompigia Mheshimiwa Abdulswamad, tena namalizia, mtakapompigia Mheshimiwa Abdulswamad, wale maspika wote ambao wako ndani ya Mombasa County watarudi tena, wale wale maspika, na wapa hii data, wale wale maspika ambao walikuwa wakiendeleza katika utawala wa Joho, maspika watarudi wale wale. Mimi nawaambia, na hili take it from me, wale maspika ambao walikuwa katika utawala wa Hassan Joho watarudi tena. Mheshimiwa Abdulswamad akirudi itakuwa ni regime ile ile ya Ali Hassan Joho, na hili nawapa. Lakini mimi nawaomba ndugu zanguni, kura zote tumpatieni Mheshimiwa Hassan Sarai. Tumpatieni Hassan Sarai 100%, ndio tutapata afueni. Lakini mkimpiga Abdulswamad kwa sababu ya pesa, kwa sababu ya pesa mtakujalia. Leo tunakuta watu wengi ndani ya Mombasa County imewatoka roho kwa zile dhuluma walizofanyiwa na utawala huu. Lakini kama tutakuwa na msimamo uno uno sisi wako tutataka mageuzi ndani ya Mombasa County, tumpatieni ndugu yetu Hassan Sarai, basi tutafanikiwa. Lakini Mheshimiwa Abdulswamad yeye mwenyewe sasa anapotembea, ndugu zanguni, mjadhari naye, aidha hata kukutia kofi, kwa sababu hajui ende wapi. Hajui ende wapi Mheshimiwa Abdulswamad, kwa sababu hata yule anayetembea naye, mimi nawaambia jana, niliwaambia juzi kwamba umshike mkono. Umshike mkono, aweza kukimbia mbio usijue kwenda wapi. Mumshike mkono, anachanganyikiwa huyu, hajui afanye nini Mheshimiwa Abdulswamad. Huo moto ni mkubwa sana wa Mheshimiwa Hassan Sarai. Hassan Sarai anataka kuleta mabadiliko, kugeuza hii Mombasa ama Mombasa ibadilishe taswira, itakuwa vipi? Leo Mombasa itamaniki? Mambo yake Mombasa hamna hata historia ya Mombasa wanataka kuimaliza hawa hawa. Leo atuambia sijui nini nini bana Mheshimiwa Abdulswamad bana. Leo kama ni ngoma zitakwisha utawala wa Hassan Sarai, ngoma hakuna tena, ni kazi tu. Lakini nyinyi yenu tushawaona Mheshimiwa Abdulswamad. Hatuna la kusema, lakini mimi nawaomba ndugu zangu na Mombasa County, kura zote tumpatieni Hassan Sarai. Hassan Sarai ndiyo mkombozi wa Mombasa County. Leo twajaziwa vijana kibao mitaani mpaka kwa maidhaa. Sasa yeye mwenyewe kwa maidhaa hata kisimu Mheshimiwa Abdulswamad. Huyu ni kiongozi kweli ama ni bubu?
Wakiona kiongozi hataki maoni ya mwananchi, si kiongozi, ni dikteta. Kama kiongozi apigiwa simu na wananchi hataki, ni mkali. Mkiongozi dikteta. Hata nyumbani kwake mimi na challenge, nyumbani kwake hawezi kwenda mtu kuzungumza naye. Huyu kiongozi gani mwamweka nyinyi? Na tunatahadharisha. Kuna watu ambao walipitia siasa. Watu walipitia siasa. Klipu inayofuata tutawataja. Wanafaidika na county government ya Mombasa. Hao tutawataja next week, hii wiki hii tutawataja. Wanafaidika na kaunti hii na pesa za mwananchi. Hawa pia tutataka tuwapeleke kotini. Ng'oa mti panda mti.